Saudi Arabia imetangaza rasmi kuvunja uhusiano wake na Israel, lakini anasema kwamba itarudisha uhusiano huo taifa la Palestina litatambuliwa rasmi. Siku ya Jumatano, Saudi Arabia imesema haitaanzisha uhusiano na Israel bila kuundwa taifa la Palestina, kauli ambayo inakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema Saudia haidai kuundwa kwa taifa la Palestina, ambapo wakati huu Saudia inaeleza kwamba mpango wake ni kuona Palestina linakuwa ni taifa huru na linalotambuliwa kimataifa. Taarifa iliyotoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia imesema mwanamfalme wa Saudia Muhammad bin Salman amethibitisha msimamo wa ufalme huo akisema kwamba Saudi Arabia inatambua uwepo wa taifa la Palestina na kwamba haipo tayari kuendelea na uhusiano wa kidiplomasia na Israel ikiwa taifa hilo halitatambuliwa kimataifa. Saudi Arabia pia inakataa majaribio yoyote ya kuwaondoa Wapalestina katika ardhi yao, na imesema taarifa hiyo kwamba msimamo wake kwa Wapalestina hauwezi kujadiliwa. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba katika kipindi hiki Marekani itaimiliki Palestina hasa katika eneo lake la ukanda wa Gaza, jambo ambalo Saudi Arabia imekataa vikali na kupinga hatua hizo za rais wa Marekani Donald Trump. Marekani imeongeza miezi kadhaa ya kidiplomasia ili kuifanya Saudi Arabia kurekebisha uhusiano na Israel na kuitambua nchi hiyo, lakini vita vya Gaza vilipoanza Oktoba mwaka 2023, Riyadh iliahirisha suala hilo kutokana na mashambulizi ya Israel. Mara kadhaa mwanamfalme Muhammad bin Salman alikuwa wazi kusema kwamba yeye anaunga mkono upande wa Palestina na kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuona Palestina inakuwa taifa huru linalojitegemea. Hata hivyo, wakati wa ziara iliyofanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuelekea huko nchini Marekani kukutana na Rais wa Marekani Donald Trump, moja kati ya mambo ambayo rais huyo wa Marekani aliyaeleza ni mpango wake wa kutaka kuimiliki Gaza, akitoa pendekezo kwamba Marekani ichukue udhibiti wa Gaza na kuwahamisha watu milioni 1.8 wa Gaza kwenda nchi nyingine za Kiarabu. Trump alisema baada ya Marekani kujenga upya Gaza inaweza kuwa makazi ya watu wa dunia nzima, mpango ambao nchi za Kiarabu zinapinga, kwa sababu wachambuzi wa mambo pia wameeleza kwamba huu ni mpango ambao Donald Trump anataka kuona ni namna gani watu wa Israel wanateka maeneo mengi zaidi katika ukanda huo wa Gaza, jambo ambalo Saudi Arabia imepinga vikali. Mapema kabla ya pendekezo hilo, msemaji wa Hamas alikosoa pia pendekezo hilo akisema ni mpango wa kuleta machafuko, na akasisitiza kwamba watu wa Gaza hawataruhusu mipango hiyo kupita, bali kitakachohitajika ni kumaliza vita. Saudi Arabia ndiyo taifa la kwanza kupinga jambo hili wakati huu ambapo Donald Trump anataka kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza, na kwamba kile ambacho wachambuzi wa mambo walieleza kwamba ni mpango wa Marekani na Israel kutoendelea kuitambua nchi ya Palestina, lakini pia kuhakikisha kwamba ukanda wa Gaza unakuwa chini ya mamlaka ya Israel na Marekani kama ambavyo Bwana Trump ameeleza. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.